الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر بشر صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات وبعد. عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo ada, kwani hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kwalo, bali Allah ametuumba na kutuleta hapa duniani kwa ajili ya kuja kumcha Allah. Hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao wenye kumcha Allah ukweli wa kumcha, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao wenye kupewa mwisho uliokuwa mwema na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo itazungumzia katika sala zima la dhiraru liwat, madhara ya liwatu, ama kwa Kiswahili cha kawaida madhara ya wale ambao wenye kuingiliwa kinyume na maumbile na wale ambao wanaoingilia kinyume na maumbile, kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanamume, kwa sababu huu ugonjwa sasa hivi sio kwa wanawake tu, hadi kuna wanamume wamejikita na kujiweka katika matukio haya. Kwa maana lugha ya Kiswahili ambayo tumeozoea kuwaita, kuna wanamume wanaitwa mashoga, ni wa kiume na Mwenyezi Mungu kawaumba katika maumbile ya kiume, lakini imefika pahala wameona Mwenyezi Mungu amekosea kuwaumba wanamume, wakataka kuwa kama wanawake, kwamba waingiliwe na wao tena. Mwenyezi Mungu hajawapa njia ya kuingiliwa, bali ile njia ambayo sio ya kuingiliwa wao wamefanya ndio njia ya wao kuingiliwa. Haja kubwa wanatolea hapo hapo, na wao tena wanataka kuingiliwa humo humo, kwa maana wanaitwa mashoga. Na kuna wanawake pia wameacha ile sehemu ambayo ni halali kuingiliwa, wengine ni wake za watu na wengine ni waume za watu. Kuna waume za watu wameacha sehemu ya halali ambayo Mwenyezi Mungu ameihalalisha, wao wamekwenda kufanya kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ugonjwa umekuwa ni ugonjwa wa taifa, na huu ugonjwa umeonekana ni swala la kawaida, na huu ugonjwa mashehe wengi, walimu wengi hawaukemei, kwa maana wameridhishwa na hili tukio. Mashehe wanaona jambo la kawaida na wanaishi nao, na ni mashehe wakubwa. Hadi vyombo vyetu vya Uislamu hawalizungumzii hili swala, iwe ni BAKWATA iwe ni chombo gani, hawashughulishwi, hawazungumzii hili swala kulikemea. Yani wameliona ni swala dogo, swala la kawaida, swala yani wanaishi nalo kimazoea. Na ilhali jambo hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, ikifika pahala mwanamume ukachukua uume wako ukaingiza kwenye sehemu ya haja ya mwanamume, Mtume Muhammad anasema ihtaza al-arshu rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Sio arshi tu, mpaka mbingu za Allah zinatikisika. Sio mbingu tu, malaika wa Allah wakifika pahala wakiona Allah amekasirika, Allah amekasirika, malaika wa Allah wanachofanya wanaisoma qul huwallahu, ndio hasira ya Allah inatulia. Lakini ikifika pahala mwanamume ukichukua uume wako Ukaingiza kwenye tupu ya nyuma ya mwanamume mwenziwe au ya mwanamke wako, shekhe, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inatikisika tena kwa mtikisiko uliokuwa mkubwa, na Allah anakasirika, anataka kuvunja vunja hii dunia, anataka kuvunja vunja kila kitu, anataka kuleta gharka, anataka kuleta matatizo, anataka kuleta maangamivu, mpaka inafika pahala malaika wanaona, he, kipi cha kufanya? Cha kufanya tusome qul huwallah. Wanaisoma qul huwallah mpaka mwisho, ndio inafika pahala Allah subhanahu wa ta'ala hasira yake inatulia. Yote haya ndugu zangu Waislamu, yote haya ni kwa sababu sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kuna umma waliangamizwa kwa sababu tukio hili, kuna umma waliangamizwa kwa sababu tukio hili, kuna umma waliangamizwa kwa sababu ya ushoga, na ardhi ikapinduliwa juu juu mpaka chini. Watu wa Lutu, watu wa Lutu waliangamizwa kwa sababu ya hili tukio, na tutaisoma historia yao ilivyokuwa. Lakini kwanza tuende kwa Bwana Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume Muhammad, akhwafa ma akhafu, sina ninachokiogopea vile ninavyoviogopea, sina cha kukiogopea, naogopa vya kuogopwa kwa ajili ya umma wangu. Amalu qaumu Luti, kama matendo ya qaumu Luti, kwamba Mtume alitabiri, Mtume alijua haya mambo yatatokea, Mtume alijua haya mambo yatakuja. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena mara tatu, hakusema mara moja, akasema mara tatu kwamba akasema laana Allahu man amila bi'amalin qaumu Luti, laana Allahu man amala bi'amalin qaumu Luti, laana Allahu man amila bi'amalin qaumu Luti. Amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala yule mwanamume atakayejihusisha na matendo ya ushoga, yule mwanamume atakayewaingilia wanawake kinyume na maumbile, amelaaniwa tena laana iliyokuwa kubwa. Leo hii kuna mashoga wanadai mpaka haki zao, wanadai haki zao, yani kwamba na wao wanataka waolewe, wawekwe ndani kama wake, na ni wa kiume, sio Kinondoni, sio Kigamboni, sio wapi, kwa maana nchi imechafuka na mashoga. Na kama nilivyosema hapo nyuma, walimu hawataki kusema, mashehe hawasemi, BAKWATA hawalisemei hili swala wao kama chombo cha serikali, na hatuwasemi kwa ubaya, kwa sababu tunaona hata mara moja hatujawahi kuwaona wakakaa wakasema jamani, mpango wa kazi, jamani, mashehe, walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti, Ijumaa hii kila mmoja akakemee kwa upande wake. Halijawahi kutokea tukio kama hilo. Kwa maana hiyo wote wameridhika nalo na wanaliona ni jambo la kawaida. Ilhali hii ni laana, ndugu zangu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mawajatumuhu, mawajatumuhu, atakayemkuta, mkiwakuta, mkiwaona, ndo hadi yao. Mkiwakuta, mkiwaona watu amalan qaumu Luti, wanafanya matendo ya kaumu Luti, kwa maana watu wanawaingilia, ukajua kabisa na ukawa una uhakika kwamba huyu bwana mkubwa anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, huyu mwanamume anamuingilia mwanamume, huyu ni shoga, ukawa una uhakika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faqtulu, wauawe, wauawe mashoga. Tena sio mashoga tu, auawe na yule ambaye anasapoti ushoga, sio mwenye kusapoti tu, na mwenye kutenda, kwa sababu kuna fa'il wal maf'ul, kuna anayefanya na anayefanyiwa. Sasa huyu mfanyaji huyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadi yake ni auawe, na huyu mwenye kufanyiwa naye pia ni auawe. Wapi mashekhe? Mko wapi mashekhe? Hamsemi. Mashekhe mnadhima kwa Allah nyinyi. Mashehe mnadhima kwa Allah nyinyi, mnakaa na mashoga mitaani na mnawasapoti na mnaishi nao na mnachekacheka nao na wala hamsemi. Hamjawahi kukaa mkasema mashehe muandae majibu ya kwenda kumjibu Allah. Mimi nasema mimi nitajitoa siku ya Kiyama, Allah akiniuliza tabi Allah, nilisema mimi, wao hawakusikia, wao hawakufuata, na waliona masala ya kawaida kawaida. Leo ya Rabbi hukumu mwenyewe siku ya Kiyama. Mashehe siku ya Kiyama mkaandae majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah amekupeni elimu, Allah Amekupeni njia za kusema na hamsemi, wallahi mkaandaa majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, maulama wamesema akbar madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala ni alliwatu, ni liwati. Atatuna dhukurana. Hivi ndugu zangu Waislamu, hii mnawaingilia wanamume wenzenu, watadharuna, na mnaacha ma khalaqa lakum min azwajikum, mnawaacha wake zenu. Yani kuna mtu ana mke, amemuoa mke kisheria, amemharibu mtoto wa watu kwa sababu kumwingilia kinyume na maumbile, alafu bado ana mwanamume mwenziwe anamwingilia kinyume na maumbile. Tena hawa katika wale watu wanne ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kupitia hadithi ya Abu Huraira kwamba hawa watu wakifikiwa na asubuhi wanakuwa katika ghadhabu ya Allah, yani shoga anayeingilia. Alafu na hao nitakawasema wanne, watu wa aina nne. Mtume Muhammad anasema hawa watu wa aina nne ni kwamba wakifikiwa na asubuhi wanakuwa katika hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wakifikiwa na jioni wanakuwa katika machukivu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hawa watu hawana usalama ila an yatuba, mpaka watakapotubia. Na wakiacha kutubia alafu wakaenda kwa Allah ila hali Allah amewakasirikia. Shekhe, hawa watu hawa na kila maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man hum ya Rasulullah, ni wapi hawa ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almutashabihuna min arrijali bin nisa'i, wale ambao wanaojifananiza katika wanaume wakajifananiza na wanawake, katika wanaume wakajifananiza na wanawake. Kuna wanaume shekhe wanajifananiza na wanawake. Wapo wasanii tunaona, kuna wasanii wametoboa pua, pua hizi pua, ametoboa pua, lina laana ya Allah hilo. Kuna msanii ametoboa sikio, ana laana ya Allah. Kuna msanii anavaa mavazi ya kike, ana laana ya Allah. Kuna wasanii hao wapo katika laana ya Allah asubuhi na jioni, na hawaachi kuwa katika laana ya Allah mpaka pale ambapo watakapokuwa wamekufa, na wakifa siku ya Kiyama wanakwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo tunaona tele mitandaoni, tunaona wapo wa Kiislamu, si kina nani hao, si kina nani, wamejaa tele, tunawajua, wamejaa tele mitandaoni, tunaona wametoboa pua hizi pua, ametoboa pua, ana laana ya Allah huyo. Katoboa masikio, ana laana ya Allah. Sio hivyo tu, hapana, kuna wale ambao wanaigiza, kuna si maigizo vitu gani, filamu zile, anavaa mavazi ya kike, anavaa mpaka zile nguo za kike za kusimamishia maziwa zile, anavaa na wala hana hata wasiwasi, alafu anaigiza sauti ya kike, anaigiza mwendo wa kike, na anaigiza kama lina laana ya Allah, asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi, unalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakwenda kinyume na aliyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda kinyume na aliyokuumba Allah shekhe. Kwa maana Allah amekukosea kukuumba mwanaume, maana yake Allah amekukosea kukuumba mwanamume, mpaka inafika pahala unaacha alivyokuumba Allah, wewe unafanya tofauti na alivyokuumba Allah. Shekhe, utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Haitoshi, sio huyu wa kiume tu, walmutashabihati minan nisai, na kuna wale wanawake ambao wanajifananisha minanisai birijali, mwanamke lakini anaona Allah amekosea kuniumba mie, wanaitwa matomboi, ndio Kiswahili chepesi, matomboi, kwamba eti wao hawaolewi, wao ni wa kiume. Ana jinsia ya kike lakini anajiita yeye mwanamume, na anavaa mavazi ya kiume, anavaa suruali, anavaa shati. Sio tomboi tu, kuna watoto hadi wa Kiislamu wana wazee wao, mko misikitini humo, mpo misikitini hapa mmejaa tele, binti wa Kiislamu lakini subhanallah anavaa suruali na shati, na mzee Hussein, na mzee Hussein. She, huyo binti laana, wewe baba laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama usemi uswali ufenyeje, kama usemi she, wewe una laana ya Allah ila qiyami saa, mpaka siku ya kiyama, na hakuna kuogopa. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu Waislamu, tutakwenda kumwambia nini Allah siku ya kiyama? Haitoshi, walladhi ya'ti albahima, wale ambao pia wanawaingilia wanyama. Kuna watu wanawaingilia wanyama, mbuzi, ng'ombe, si vitu gani, hao pia nao wanapambaukiwa ila Wana laana ya Allah na wanachwewa ilhali wana laana ya Allah. Na mwisho kabisa, walladhi yati dhakara, yani alliwat, wale ambao pia wanawaingilia wanamume wenzao na wanawafanya kuwa ndo wake. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, atatuna dhukrana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun yu'adun. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim wa safi anni wa ankum wa an jami'il mu'minina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah.